Ya familia yako na juu ya afya yako. Inua mikono yako juu, fuatisha maneno haya. Sema: damu ya Yesu ya Kalvari inioshe, inisafishe, initakase, nitakasike roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu.
Damu ya Yesu ya Kalvari inioshe, inisafishe, initakase, nitakasike roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu.
Damu ya Yesu inipe kibali, inipe neema ya kufaa mchana wa leo mbele za Mungu.
Damu ya Yesu inipe kibali, inipe neema ya kufaa mchana wa leo mbele za Mungu.
Damu ya Yesu iniwezeshe kupata neema ninayostahili ndani ya mwezi huu.
Damu ya Yesu iniwezeshe kupata neema inayostahili ndani ya mwezi huu.
Ee Bwana Yesu, mimi hapa kama mwanadamu sistahili.
Ee Bwana Yesu, mimi hapa kama mwanadamu sistahili.
Mimi hapa kama mtumishi wako,
Mimi hapa kama mtumishi wako,
lakini kwa neema yako unaweza kunistahilisha. Kwa neema yako uliyomstahilisha Musa afae kuwa mtumishi wako, afae kuifanya kazi yako, kufanya ishara na mambo ya ajabu kule Misri, ni kwa sababu ya ile neema. Hata kwangu, kwa neema yako, kwa neema yako ninasihi neema yako ije juu yangu, neema yako ije ndani yangu, nijalie neema ya kuyatenda mapenzi yako, nijalie neema ya kuliishi neno lako. Neema yako ya Kalvari iingie sasa ndani yangu, ndani ya familia, ndani ya ndoa, kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu. Neema yako uliyoiachilia kwa watumishi wako ije leo kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa baba yangu, kwa mama yangu. E Bwana Yesu, tuliokolewa kwa neema, liokoe taifa langu kwa neema yako, waokoe familia yangu kwa neema yako, waokoe watu wangu kwa neema yako. Neema yako inayoachiliwa kila wakati iachiliwe sasa ndani yangu, kwenye maisha yangu, pale kazini, kule kazini, kwenye biashara yangu. Ee Bwana Yesu, naomba neema. Mwezi wa sita ulimtembelea Mariamu kwa nguvu ya malaika wako, akapokea neema, akapata neema, akapata mtoto kwa neema yako, aliye mkuu, aliye mwokozi wa dunia yote. Huu ni mwezi wa sita, nategemea neema yako juu ya yale yote niliyoyaomba mahali hapa. Nategemea neema yako juu ya yale yote ninayotamani yatokee kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ile neema ya Goligota iachiliwe kwangu, ile neema ya Kalvari iachiliwe kwangu. Naomba neema kwenye ndoa yangu, naomba neema pale kazini, naomba neema kwa watoto wangu juu ya elimu yao. Bila neema yako hawataweza, bila mkono wako hawataweza. Achilia neema kwa kanisa lako, achilia neema kwa familia yangu, achilia neema mahali hapa. Tunasi neema, tunaomba neema juu ya taifa letu, juu ya Tanzania, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya wazazi wangu. Ninaomba neema juu ya kazi yangu. Bila neema yako pale kazini sitaweza, pale kazini sitashinda. Nijalie neema kama Mariamu, nijalie neema kama Nuhu, nijalie neema kama Paulo. Ee Bwana Yesu, uliachilia neema ukamwokoa Paulo na maovu yake, akaacha kuwaua watu, akaacha kuwafunga watu, akaitwa mtumishi wako, nawe ukaweka mambo ya ishara kwenye mikono yake, ukaweka kalama, miujiza, uponyaji kwa yeye asiyestahili. Hata kwangu naamini iko neema, iko neema. Naomba neema ya uponyaji. Imesemekana magonjwa kama haya watu hawaponi, lakini kwa neema utanipona. Iko neema ya uponyaji juu ya ugonjwa huu, iko neema ya uponyaji juu ya homa hii, iko neema. Haijalishi ugonjwa huu umeua wangapi, haijalishi magonjwa haya hayana tiba, hayana tiba, hayana chanjo, hayatibiki. Wewe umesema iko neema. Naomba neema juu ya ugonjwa huu, naomba neema nipate.
Uponyaji kwa neema, niponywe kwa neema, niponywe kwa neema. Madaktari wamenipima, wamesema sitapona. Madaktari wamenipima, wamesema sitazaa, kizazi changu kiko mbali, wamesema sina kizazi, lakini kwa neema tumesoma Ibrahimu alipata mtoto wa uzeeni. Tumesoma kwenye maandiko hata Hana alipata mtoto, Mariamu alipata mtoto. Iko neema ya watoto, iko neema ya watoto. Naomba neema, naomba neema, achilia neema kwenye kizazi, achilia neema kwenye kizazi changu, achilia neema kwenye ndoa yangu, neema ya uzao, neema ya uzao, neema ya uzao. Naomba neema, naomba neema juu ya uzao wa tumbo la mama yangu. Haijalishi ile miungu walitunenea maneno mabaya kwenye uzao wa tumbo la mama yangu, walisema hatutaokolewa, hatutatembea kwenye wokovu, hatutaishi kwenye wokovu. Iko neema ya wokovu inayookoa watu wa aina hii. Naomba neema juu ya uzao wa mama yangu, juu ya uzao wa tumbo la mama yangu, hata kama hao wahenga walifanya mikataba mibaya kwenye familia, mikataba mibaya kwenye kizazi cha mama yangu, na si neema. Naomba neema, naomba neema juu ya familia yangu, neema ya wokovu, neema ya ndoa, ndoa takatifu kwenye familia. Wako watu waliosema familia hii haitakaa, itokee ndoa takatifu. Iko neema ya ndoa takatifu, iko neema ya ndoa takatifu. Naomba neema, naomba neema, naomba neema juu ya familia yangu, juu ya uzao wangu, juu ya watoto wangu. Naomba neema juu ya kanisa lako, juu ya kanisa lako, juu ya watoto wako, juu ya watumishi wako. Naomba neema juu ya Tanzania, juu ya Tanzania. Kumbuka rehema, wewe ulimwambia mtumishi wako Musa, utapita mbele zake, utaachilia wema wako kwake Musa na taifa lote, utamrehemu unayempenda, utamfadhili umtakaye. Tuko mahali hapa kama kanisa, tumekusanyika kama taifa. Achilia wema wako kwa kanisa lako, achilia rehema zako kwa kanisa lako. Pitisha Bwana wema wako mchana wa leo, pitisha Bwana neema yako mchana wa leo kwa watoto wako, kwa kanisa lako, kwa vijana, kwa mabinti, kwa wamama, kwa wababa, kwa wazee. Pitisha wema kwa kanisa lako, pitisha wema na neema yako kwa kazi yangu, kwa kazi yangu, kwa biashara yangu. Achilia neema pale kazini, achilia neema kwenye biashara yangu. Pitisha wema, pitisha neema, pitisha wema, pitisha neema pale kazini, pale kazini, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye masomo, kwa watoto wangu, wangu mwenyewe. Achilia neema, achilia neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Twende mbele za Mungu, omba neema ya Mungu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Na kwa damu ya Yesu. Bwana, achilia neema yako juu ya kanisa lako, achilia neema yako juu ya mwezi wa sita kwa watumishi wako, kwa watoto wako, achilia neema yako juu ya mwezi wa sita kwa taifa letu la Tanzania. Umrehemu umtakaye, umfadhili umtakaye, achilia neema yako kwa vijana wanaohitaji kazi, wanahitaji ndoa, wanahitaji watoto, wanahitaji biashara, wanahitaji kuinuliwa. Achilia neema yako kwa watumishi wako, kwa watakatifu wako, kwa wateule wako. Achilia neema yako mahali hapa, mahali hapa, kwenye madhabahu hii. Achilia neema, achilia neema, achilia neema kwa watoto wadogo, achilia neema kwa vijana, kwa mabinti, kwa kanisa lako. Achilia neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako Bwana itembee mahali hapa kwa kanisa lako, kwa watumishi wako, kwa watakatifu wako. Tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema, roho ya neema, roho ya neema, roho ya neema, achilia ndani yetu, Neema ya kuwa na afya njema.
Achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema, neema ya Mungu ikabeba kanisa, ikabeba kanisa, ikabeba kanisa, ikabeba kanisa, ikabeba kanisa. Tunasihi neema yako, tunaomba neema, tunaomba neema kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye kazi zetu, kwenye elimu zetu, elimu ya watoto wetu. Tunasihi neema, tunasihi neema kwa kanisa lako, kwa kanisa lako, neema yako kwa watoto wako wa kike na wa kiume, achilia neema kwenye hii familia, kwenye hii familia, neema ya elimu, neema ya kazi, neema ya ndoa, neema ya ujenzi, achilia neema, achilia neema, achilia neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu na si neema yako ya kuishi, naomba neema yako kwa damu ya Yesu, neema ya kuwa na afya njema, ina si neema yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na si neema yako, na si neema yako, bila neema yako sitaweza Bwana kufika pale ulipokusudia.
Ni neema yako, ni neema yako kwa kanisa lako, ni neema yako kwa watumishi wako, ni neema yako kwa wateule wako, kwa watakatifu wako.
Na si neema yako ya uwezesha, neema yako Bwana ya kutuwezesha, ya kutuinua, ya kutubariki, neema yako ya neema yako, neema yako rabosaka rabosaya na si neema, na si neema rabosaka rabosaka, kila iliyopasuliwa umeiweka ndani yangu, na si neema yako inibebe, nibebe na neema yako rabosaka rabosaka rabosaka, na si neema yako, na si neema yako, bila neema yako sitaweza Bwana, sitaweza Bwana.
Achilia neema yako, achilia neema yako ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya ndoa. Tunaomba neema kwa watoto wetu, kwa wanafunzi, kwa wanafunzi kuanzia level ya awali mpaka chuo, wanaosoma chuo, achilia neema, neema ya kukujua, neema ya kumtumikia, neema ya kukuishi, neema ya kukujua, neema ya utumishi, neema ya utumishi, achilia neema ndani ya ndoa, ndani ya wanandoa, wanandoa wakujue, wanandoa wakupende, wanandoa wakujue, wanandoa wakupende. Achilia neema yako ndani ya kanisa lako, ndani ya watumishi wako, ndani ya watakatifu, ndani ya wateule.
Tunaomba neema, tunaomba neema, neema ya kibali mbele za wakuu, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako kwa watu wakuu, neema yako ya kurekebisha mbele yako, naomba neema yako, naomba neema yako, ujue imani yangu, neema yako, neema ya kuwa na imani, rabosaka rabosaka, neema yako ya kuoa, neema yako yaliyojicha ya Mungu ndani yangu Bwana, rabosaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako ije juu yangu na uzao wetu na familia yetu, rabosaka, kwa damu ya Yesu, neema yako Bwana, neema yako Bwana, imimilike kwetu, imimilike kwetu, imimilike kwetu.
Simama na kanisa, simama na watakatifu, simama na wateule, simama nasi e Bwana, achilia neema kwa kanisa lako, kwa kanisa lako, kwa kanisa lako, kwa kanisa lako. Tunaomba neema kwa familia zetu, kwa familia zetu, kwa familia zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunasi neema yako, tunasi neema yako, tunasi neema yako, tunasi neema yako, neema yako kwa watumishi wako, kwa watakatifu wako, kwa wateule wako, Bwana tunakuhitaji, Bwana tunakuhitaji. Tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema, tunasi neema yako, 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 tunaomba neema yako, neema kwa kanisa, neema kwa kanisa, neema kwa kanisa, neema kwa watoto wako, neema ya kuolewa, neema ya kuoa, neema ya watoto, watoto wa kike, watoto wa kiume, neema ya kukujua, neema ya utumishi, neema ya wokovu.
Saka, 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 naomba neema yako, naomba neema yako ya kuweza yasiyowezekana, nipe neema yako ya kuweza hata yale magumu.
Achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako ndani ya kanisa lako, ndani ya taifa letu, ndani ya Tanzania, ndani ya taifa letu, ndani ya Tanzania.
Saka, saka, kwa damu ya Yesu, nipe neema yako ya kushinda vita.
Tunasi neema yako, tunasi neema yako, tunasi neema yako, tunasi neema yako.
Saka, kwa damu ya Yesu, neema yako ya kushinda vita, ya kushinda maadui.
Tunaomba neema, tunaomba neema, neema ya kukujua, neema ya wokovu, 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 wakujue wewe, wakutumikie wewe, wakutegemee wewe, wakujue wewe.
Saka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo neema yako ya kutembea juu ya maji, ya kutembea juu ya matatizo, ya kutembea juu ya shida, ya kutembea juu ya matatizo.
Tunasi neema kwa kanisa lako, tunaomba neema, tunaomba neema kwa kanisa lako, kama kwa Mariamu, kama kwa Yusufu, kama kwa Paulo, kama kwa Daudi.
Neema yako Bwana, achilia neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako. Rabosaka, ya kushinda yaliyo magumu.
Tunasi neema yako, achilia upendeleo, achilia upendeleo, achilia upendeleo, achilia upendeleo kwa mashule wote, kwa mashule wote, kwa mashule wote, kwa mashule wote, neema ya wokovu, neema ya kustawi, neema ya kustawi, neema ya wokovu.
Rabosaka, kwa damu ya Yesu, na neema yako, na neema yako. Rabosaka, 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 neema ya kuweza yale ambayo kwa akili zangu nisingeweza. Rabosaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yale ambayo mwanadamu hayawezekani, na neema yako, na neema yako ya kupasua miamba.
Tunasi neema yako, tunasi neema yako, tunasi neema yako, tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema kwa familia zetu, kwa watoto wetu, kwa kanisa lako, kwa watumishi wako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu, achilia neema, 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 neema ya uzima, neema ya uzima, neema ya uzima, neema ya uzima, neema ya kuwa hai, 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 neema ya watoto, watoto wa kiume, watoto wa kike, watoto wa kiume, watoto wa kike, neema ya ustawi, neema ya ustawi, neema ya ustawi, neema ya ustawi kwa watu wa Mungu, kwa watu wa Mungu, kwa watu wa Mungu,
Rabosaka, nipe neema yako Bwana ya kupasua bahari iliyosimama mbele. Rabosaka, kwa damu ya Yesu, nipe neema yako ya kushinda majaribu, ya kushinda milia yote na nasa zake. Nipe neema yako ya kuishi utakatifu. Rabosaka, kwa damu ya Yesu, nipe neema yako nikuishi wewe Bwana. Rabosaka, rabosaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na neema yako, na neema yako, na neema yako. Rabosaka, rabosaka, kwa damu ya Yesu, neema yako ya kushinda
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kanisa, rudi hapa, rudi hapa, usitawanyike, rudi hapa. Naona tuko mbalimbali kweli, tumetawanyika pote. Na mikono yako juu. Wewe unasema tungekuwa labda kuvunja mamiungu hivi ndo ningeomba. Neema ni upendeleo, unapata kile ambacho hukustahili kabisa kwa sababu umeomba neema. Ndio maana Musa akasema mara tatu yote, nikiwa nimepata neema, nimepata neema. Hapa ndo pa kung'ang'ana, Mungu nipe neema hii, nipe neema hii. Hata kama tumbo limekwisha muda wake, Sara alibeba kwa neema. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, neema yako ya Kalvari inanitosha.
Bwana Yesu, neema yako ya Kalvari Inanitosha.
Neema yako ya Golgotha inanitosha.
Neema yako ya Golgotha Inanitosha.
Naomba neema juu ya ndoa hii, juu ya ndoa hii, Achilia neema juu ya familia hii, juu ya familia hii, Kumbuka neema, kumbuka rehema, kumbuka rehema.
Naomba neema juu ya ndoa hii, juu ya ndoa hii. Achilia neema juu ya familia juu ya familia hii. Kumbuka neema, kumbuka neema, kumbuka rehema.
Wewe umesema nitapita mbele yako, nitaachilia wema wangu wote, nitauachilia wema wangu wote, nitamrehemu nimtakaye, nitamfadhili nimtakaye.
Wewe umesema, nitapita mbele yako, nitaachilia wema wangu wote, nitauachilia wema wangu wote, nitamrehemu nimtakaye, nitamfadhili nimtakaye.
Njoo mbele yangu, pita mbele yangu, pita mbele yangu, unirehemu, unirehemu, unifadhili, unirehemu, unifadhili, unifadhili.
Njoo mbele yangu, pita mbele yangu, pita mbele yangu, unirehemu, unirehemu, unifadhili, unirehemu, unifadhili, unifadhili.
Ninahitaji neema yako, neema ya kazi, neema ya kazi, neema ya kazi.
Nahitaji neema yako, neema ya kazi, neema ya kazi, neema ya kazi.
Nimesoma na sifa ninazo, na vyeti ninazo, lakini bila neema sijapata kazi, bila neema nimeshindwa kupata kazi.
Nimesoma na sifa ninazo, na vyeti ninavyo, lakini bila neema sijapata kazi, bila neema nimeshindwa kupata kazi.
Naomba neema, naomba neema, ile neema uliyoiachilia kwa Daudi, alitemwa, alikuwa anaishi maporini, walimwona ni mfugaji, walimwona anafaa kufuga, lakini Mungu uliachilia neema yako, ukampandisha, ukamweka kwenye nafasi ya juu, ukamweka awe mfalme wa Israeli.
Naomba neema, naomba neema, ile neema uliyoiachilia kwa Daudi, alitemwa, anaishi maporini, walimwona ni mfugaji, walimwona anafaa kufuga, lakini Mungu uliachilia neema yako, ukampandisha, ukamweka nafasi ya juu, ukamweka awe mfalme wa Israeli.
Hata mimi neema yako ikija kwangu utaniinua, utanipandisha.
Hata mimi neema yako ikija kwangu utaniinua, utanipandisha.
Naomba neema, naomba neema, maana Daudi hakustahili, ni kwa neema ulimstahilisha.
Naomba neema, naomba neema, maana Daudi hakustahili, ni kwa neema ulimstahilisha.
Na mimi naomba hiyo neema kama ya Daudi, hiyo neema kama ya Sara, hiyo neema, hiyo neema kama ya Mariamu.
Na mimi naomba hiyo neema kama Daudi, hiyo neema Sara, hiyo neema, hiyo neema kama Mariamu.
Naomba neema, naomba neema.
Naomba neema, naomba neema.
Wako wengi wamesoma hawana kazi, Hata mimi nimesoma sina kazi.
Wako wengi wamesoma hawana kazi. Hata mimi nimesoma sina kazi.
Kwa neema, kwa neema, kwa neema nitapata, kwa neema, kwa neema, kwa neema ninaishi.
Kwa neema, kwa neema, kwa neema neema, neema, Ninaishi.
Nijalie neema, nijalie neema, nijalie neema.
Nijalie neema, nijalie neema, nijalie neema.
Madaktari wamesema ugonjwa huu hauna dawa, Kwa neema nitapona.
Wamesema ugonjwa huu hauna dawa. neema Achilia neema ya uponyaji, achilia neema ya uzima, ya uponyaji, ya uzima, ya tumbo langu, ya afya yangu, ya ndoa yangu, achilia neema ya kustawi, ya kustawi, ya kustawi kwenye familia, achilia neema ya ndoa
Achilia neema ya uponyaji, achilia neema ya uzima, ya uponyaji, ya uzima juu ya tumbo langu, juu ya afya yangu, juu ya ndoa yangu, achilia neema ya kustawi, ya kustawi, ya kustawi kwenye familia, achilia neema ya ndoa takatifu, ya ndoa takatifu, ya ndoa takatifu, achilia neema ya kuweza kujua, neema ya wokovu, neema ya wokovu kwenye familia yangu mwenyewe, kwangu mwenyewe, ile neema kama Mariamu alisema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Achilia neema, huyo mtumishi wa Bwana, huyo mtumishi nifanyike kuwa mtumishi kwa neema, kwa neema, kwa neema, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ndio. Iko neema ya Mungu hapa. Jiachilie tu mbele za Mungu. Iko neema ya Mungu hapa. Mimina tu moyo wako. Mungu alimwambia Samueli, usiangalie uso na angalia moyo. Weka moyo wako tayari kwa kupokea hiyo neema. Weka moyo wako tayari kukutana na hiyo neema, huo upendeleo. Kumbuka ni mwezi wa 6. Malaika walitumwa kwa watu mbalimbali wacha Mungu, kwa watu mbalimbali walio Mungu aliyowahitaji. Huu tuko ni mwezi wa 6, uko mbele za Bwana. Iko neema mbalimbali Mungu anaiachilia sasa kwako. Wewe ni kuwa tu tayari, ndani ya moyo wako uwe na utayari. Hilo ombi ambalo unaomba siku nyingi, Mungu ameliona na amelisikia. Sasa ni wakati wa neema. Huyo mume ambaye unamlilia Mungu amwokoe akujue wewe, unatamani aache ulevi akujue wewe, unatamani aache mambo ya ushirika na shirikina akujue wewe. Iko neema ya Mungu mchana wa leo inaenda kumwokoa.
Inaenda kumwokoa, inaenda kumwokoa. Wewe usiangalie namna alivyofanya jana, wewe usiangalie hata ulivyoondoka nyumbani alivyofanya vitu vya ajabu. Iangalie neema ya Mungu, angalia neema ya Mungu. Hiyo familia ambayo unamsihi Mungu aiokoe, iko neema mchana wa leo, wanaenda kukutana na neema ya Mungu, wanaenda kukutana na neema ya Mungu. Yale mapepo yaliyoishikilia, yale majini yanayoiendesha, ile nguvu mbaya iliyoikamata hiyo familia. Watu hawataki kusikia habari za Mungu, familia iko mbali na Mungu. Iko neema ya Mungu sasa inaenda, inaenda, inaenda kwenye hiyo nyumba, kama malaika alivyoingia ndani ya nyumba ya Mariamu. Neema ya Mungu inaingia kwenye nyumba yako, kwenye nyumba yako, kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa uzao wako. Neema ya Mungu kwa yule mwanao, kwa yule mwanae, kwa yule mwanao anayesoma mbali, anayesoma, ambaye havisomeki, anajitahidi havisomeki. Neema ya Mungu inaenda huko, inaenda huko, inaenda huko. Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu pale nyumbani, pale nyumbani, kwenye ile familia, kwenye ile familia ambayo shetani ameidhibiti. Amefunga milango ya mafanikio, amefunga milango ya biashara, amefunga kila wanachokifanya. Imekuwa familia duni, imekuwa familia mbaya. Ile neema ya Mungu inatembea hapo, inatembea hapo, inatembea hapo. Roho Mtakatifu ni roho ya neema, anagusa maisha yako, anagusa, anagusa hilo hitaji, anagusa, anagusa hilo tumbo, anagusa, anagusa hiyo ndoa, anagusa, anagusa mzaliwa wenu wa kwanza mpaka wa mwisho, wanaguswa, wanaguswa. Ni neema ya Mungu inatembea, inatembea. Vile vifungo ambavyo shetani alivikaza kwenye familia, alivikaza kwenye ukoo, neema ya Mungu imeachiliwa, imeachiliwa, vinakatika. Maana Roho Mtakatifu yeye ni moto, yeye ni moto, anapita, anapita, vifungo vinavunjika, vinakatika kama inta inavyoyeyuka mbele za moto, mbele za moto. Vifungo vinayeyuka kwa watoto wako, kwa watoto wako. Wamefunga ufahamu wao, wamefunga elimu yao, wamefunga fahamu ya kumwelewa mwalimu. Anapofunguka, neema ya Mungu imeachiliwa, imeachiliwa, imeachiliwa. Hayo mapepo yanayolinda maagano hayawezi kusimamia tena, hayawezi kusimamia tena, hayawezi kusimamia tena. Neema ituokoayo, neema ya uweza, neema ya kuponya, neema ya kufungua, neema, neema, neema inatembea, inatembea juu ya hilo tumbo lisilobeba mimba, juu ya hilo tumbo lisilozaa. Neema ya Mungu inapita hapo, inapita, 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 inapita juu ya hiyo elimu, juu ya hivyo vyeti, juu ya hivyo vyeti vilivyofunikwa, vilivyofunikwa, vilivyofunikwa. Neema ya Mungu inapita, inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo, juu ya huyo mume asiyesikia, juu ya huyo mke aliyetanga mbali na Mungu. Neema ya Mungu inapita, inapita mashariki, magharibi, kaskazini, mpaka kule kijijini, mpaka kule ulikozaliwa, mpaka kule walikoweka kitovu chako. Neema ya Mungu inapita huko, inapita huko, inapita huko, inapita huko, mpaka kazini kwako, kwenye biashara yako, pale dukani, pale nyumbani. Neema ya Mungu inapita kuanzia mzaliwa wenu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Neema ya Mungu inapita huko, inapita huko, inapita huko, inapita huko. Neema iokoayo wanadamu imeachiliwa, imeachiliwa, imeachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema Bwana Yesu, neema yako ije juu yangu, ije juu yangu. Niko tayari kupokea neema, niko tayari kupokea neema. Kama Mariamu, yeye alisema mimi ni mtumishi wako na nitendewe ulivyonena. Nimesikia neno lako, neema yako ije sasa, ije sasa kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa kaka zangu, kwa dada zangu, wadogo zangu, kwangu mwenyewe. Neema yako ije kwangu, ije kwangu. Neema yako ya uzima, ya uponyaji, ya upendeleo, neema ya baraka mbalimbali ije juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tulia mbele za Bwana. Neema ya wokovu inamiminwa kwako, inamiminwa kwako. Ulikuwa usikii kumpenda Mungu, ulikuwa usikii kumtafuta Mungu, ulikuwa usikii kabisa shauku ya Mungu. Neema inakuja kwako, Inakuja, inakuja. Utasikia kumpenda Mungu kuanzia sasa. Utasikia shauku ya kuomba, utasikia sauti ya kuomba, utasikia shauku ya kuomba. Utaacha yale ambayo ulikuwa unafanya. Neema imemiminwa kwako, imemiminwa kwako, imemiminwa kwako, imemiminwa kwako. Utaanza kusikia shauku ya kuomba, shauku ya kuomba, shauku ya kusoma neno. Neema ya Mungu imemiminwa kwako. Kwa neema, waliokuwa wamejipanga kuhakikisha upati mwanga tena, upati nuru tena, wameshindwa, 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 wameshindwa. Ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema. Mungu atafidia yote yaliyokuwa yamekwamishwa hapo katikati. Mungu atarejesha, atarejesha, anarejesha, anarejesha. Maana umepata neema, umepata kibali, umepata neema, umepata kibali machoni pake, machoni pake. Uwezo wa Bwana uliwekwa mikononi mwako tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Bwana alibariki mikono yako, Bwana aliinua mikono yako, Bwana alitakasa mikono yako. Waliichezesha mikono, neema ya Mungu inarejesha, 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 inarejesha. Walio wa kwako watakurudia, watakurudia. Naona lundo la wateja wakitoka pande zote nne, wakitoka pande zote nne, wakirudi, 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 wakirudi. Maana ni neema, maana ni neema, maana ni neema, neema ya Kalvari, neema ya Kalvari, neema ya Kalvari, neema ya Kalvari, neema ya Kalvari imemiminwa juu yako, imemiminwa juu yako, juu ya ndoa yako, juu ya ndoa yako, juu ya ndoa yako, juu ya ndoa yako. Shauku ya moyo wako Bwana anaitendea kazi, anaitendea kazi. Maana ni majira ya neema, ni majira ya neema, ni majira ya neema. Bwana anakupa ambatanisho, ambatanisho, ambatanisho. Anasema nitakupa wa kufanana na wewe. Mnafananishwa, mnafananishwa, mnafananishwa. Waliofunga ndoa yako, waliomfunga mume wako asisikie sauti ya Mungu, walioiba masikio ya ndani, masikio yanarejeshwa, yanarejeshwa, yanarejeshwa. Maana ni majira ya neema, ni majira ya neema, ni majira ya neema. Mume wako amsikie tena Mungu, asikie sauti ya Mungu, amsikie tena Mungu. Masikio ya ndani yanarejeshwa, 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 yanarejeshwa. Ni majira ya neema, ni majira ya neema. Mtaabudu pamoja, mtasifu pamoja, mtaimba pamoja, mtaambatana, mtaambatana. Naiona familia inayonyanyuka pamoja ikitanguzana kumwendea Mungu, kumwendea Mungu. Maana ni neema, maana ni neema, maana ni neema, maana ni neema, maana ni neema. Hii ni familia itakayonyanyuka pamoja kumwendea Mungu, maana ni majira ya neema, ni majira ya neema, ni majira ya neema, ni majira ya neema, ni majira ya neema. Haya ni majira ya neema. Neema ya wokovu inamimina juu yako, juu ya ndoa, juu ya ndoa, juu ya ndoa, juu ya hii ndoa, juu ya hii ndoa, juu ya ndoa, juu ya ndoa. Neema ya Mungu inamtoa mume wako gizani, inamtoa gizani, inamtoa gizani. Aligeuzwa Paulo, hata huyu anageuzwa, hata huyu anageuzwa, hata huyu anageuzwa. Waliomshikilia Paulo walimwachia kwa sababu neema iliachiliwa. Ni neema inaachiliwa kwa mume, kwa mume, kwa mume, kwa mume, kwa mume. Neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu ni neema, ni majira ya neema. Haya ni majira ya neema, imemiminwa, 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 imemiminwa. Ni majira ya neema, neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, mpaka kule nyumbani, mpaka kwenye ile familia, mpaka kwenye ile familia, mpaka kwenye ile familia ulikolelewa, ulikozaliwa, ulikolelewa. Neema ya Mungu imemiminwa, imemiminwa. Ni mwezi wa sita, malaika aliingia nyumbani mwa Mariamu. Malaika wa Mungu wanaenda kwa mume wako, wanaenda kwa wazazi wako, wanaenda kwa ndugu zako, wanaenda kwa wadogo zako. Neema imeachiliwa, ni neema, ni neema, ni neema. Nasikia unaitwa, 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 unaitwa. Neema inakuita, neema inakuita, neema inakuita, neema inakuita. Unaitwa, unaitwa na Bwana, Bwana wa majeshi, yeye aliyekuumba, yeye aliyekuruzuku, yeye aliyekutunza, yeye aliyekufadhili, anakuita, anakuita. Waliokuwa wamekushikilia wanashangaa, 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 wanasikia sauti lakini mtu hawamwoni. Hata waliokuwa na Paulo walisikia sauti lakini mtu hawakumwona. Walisikia sauti, Paulo anaitwa, Paulo anasemeshwa, lakini mtu hakumwona. Wanasikia sauti, wanasikia sauti. Hiyo
Miungu iliyokushika, hiyo miungu iliyokufunga, hiyo miungu iliyokuoa. Nasikia sauti, anaangalia huku na huku, hawamwoni anayekuita. Yesu anakuita, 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 anakuita.
Si vinginevyo. Ewe pepo Maimuna makata subiani, ewe jini mahaba, huwezi ukaoa mwanadamu. Huyu ni mtumishi wa Bwana, ana mtumishi wake, ana mtumishi mwenzake, ana mtumishi mwenzake ambaye ni binadamu kama yeye, sio kuzimu, sio pepo wabaya, sio jini mahaba, sio jini Maimuna. Ninakamata ufalme wenu, mnamwachia, maana haya ni majira ya neema. Bwana amemkumbuka, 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 ana haja naye, ana haja naye. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Naona huduma, naona wito, naona huduma, naona wito, naona huduma, naona wito, naona vitabu vikifunguliwa, watu wakikusikia ukiwaelekeza kwa habari ya ufalme, kwa habari ya ufalme, kwa habari ya ufalme. Namwona mwanaume asiyetaka wewe umtumikie Mungu kwa level zile ambazo Mungu anataka, kwa level hiyo anateketea, maadui anateketea, maadui anateketea, maadui anaungua, maadui anaungua. Leo mnakomeshwa, mnakomeshwa katika nchi ya Tanzania, mnakomeshwa vijijini, mnakomeshwa pale chumbani, mnakomeshwa kule kazini, mnakomeshwa njia panda, mnakomeshwa kule Tanga, kule Tanga, kule Mbeya, mnakomeshwa kule Mbeya, mnakomeshwa leo, mnakomeshwa leo, mnakomeshwa leo, mnakomeshwa. Ni majira ya neema. Hii ni neema, neema ya ndoa, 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 neema ya utumishi, neema ya huduma, neema ya huduma, neema ya huduma, neema ya huduma, neema ya huduma. Yaliyofishwa yanafufuliwa, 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 yaliyouawa yanahuishwa, yanahuishwa. Hii ni neema ya huduma, ni ya huduma, ni ya huduma, ni ya huduma. Mungu alimchagua huyo kabla ya misingi ya dunia hii. Mungu alimwona huyo akiwa tumboni mwa mama yake akamchagua, na nyinyi mkawahi mkamchagua. Leo mnakomeshwa, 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 mnakomeshwa pale nyumbani, pale chumbani, mnapigwa, mnapigwa, wanapigwa, wanapigwa, na waporomosha, na waporomosha kwa idadi yao, kwa idadi yao, na wamwagia moto, na wamwagia moto, na wamwagia moto. Waliokamata elimu ya mtoto wako wanapigwa, wanapondwa, wanapigwa, wanapondwa, wanapigwa, wanapondwa. Waliokamata mume wako, waliompanga mbali na mume wako, waliokupanga mbali na mume wako, wanapigwa, wanapondwa, wanapigwa. Namwita njoo, namwita kwa jina lake, namwita kwa jina lake, huyo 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 anarejeshwa, huyo anarejeshwa kwa jina la Yesu.
Peleka madhabahu. Sema Bwana Yesu, neema hii haiwezi kunipita, naipokea kwa shukrani, napokea neema kwa shukrani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkae hivi, msijibane kwenye viti. Mpitaje sasa kuombewa? Baba, katika jina la Yesu, ni mwezi wa sita, ni mwezi wa neema, neema ya Golgotha, neema ya Kalvari imimine juu ya mtu wako, imimine juu ya mtoto wako, imimine juu ya mtu wako, imimine juu ya mtoto wako. Ile neema ya Golgotha imimine hapa, imimine hapa, imimine hapa, juu ya maisha yake, juu ya maisha yake, juu ya maisha yake. Ile neema ya Kalvari, neema ya uponyaji, neema ya uzima, neema ya kuwekwa huru, mbali na mateso, mbali na vifungo, mbali na magereza, mbali na mateso, mbali na vifungo, mbali na magereza. Pokea neema, pokea neema ya ombi la haja yako, ombi la moyo wako. Neema ya Mungu inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Neema ya Mungu imemiminwa, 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 imemiminwa ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Waliokushikilia kwenye ulimwengu wa roho wanakutapika, wanakutapika, wanakutapika. Waliokumeza wanakutapika, wanakutapika. Waliokufunga vifungo vinakatwa, vinakatwa. Hii ni neema, hii ni neema. Neema ya Mungu inateketeza miungu, miungu ya ukoo, upande wa mume wako, upande wa baba, upande wa mama, yanaungua, yanaungua. Hayo mamiungo, hayo mamiungo yanachomwa, yanachomwa, yanachomwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Mungu inapita juu yako, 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 juu yako. Neema ya uponyaji, ya uponyaji, ya uponyaji inatembea, inatembea, unawekwa huru kwa jina la Yesu, kwa damu.
Majeshi ya pepo wabaya yanakuachia, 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 wanakuachia. Ninavunja hiyo nira. Nira zinaharibika hapa, nira zinaharibika mpaka kule ulikolelewa, mpaka pale unapokaa, mpaka kwenye chumba unacholala. Mijusi ajabu ajabu inaungua, mende wa ajabu ajabu wanaungua, nguvu za giza zinaharibiwa. Waliojipanga kukuharibu wanaharibiwa wao, wanaharibiwa wao, wanaharibiwa wao. Huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto, hamwezi kuvumilia. Huku huku mlikojificha, moto unaoteketeza, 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 mnateketea, mnateketea kwa moto, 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 na walipua kwa moto. Endelea kumwombea. Sema, Bwana Yesu, nguvu za giza zisinishinde, nijalie neema yako, nijalie neema yako, nijazwe neema, nijazwe neema, nijazwe neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya Kristo, neema ya Kristo ingie ndani yako, ndani yako, ndani ya familia, ndani ya familia, ndani ya familia. Nafasi ya mzaliwa wa kwanza walikokutoa na kurejeshea, na kurejeshea nafasi ile ya mbaraka, nafasi ile ya mbaraka wa familia. Ulikuwa mbaraka wa familia, ulichaguliwa kuwa mbaraka wa familia, wamekutoa kwenye hiyo nafasi na kurejesha. Neema ya Mungu inakurejesha hapo, neema ya Mungu inakurejesha, inakurejesha. Ulikuwa mbaraka wa hii familia, mbaraka wa hii familia. Ulikuwa sababu ya kuwashika wengine, kuwainua wadogo zako, dada zako, ndugu zako, dada zako, ndugu zako. Wamekutoa kwenye ile nafasi na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha kwa neema, kwa neema, kwa neema ya Golgotha, ya Kalvari, unarejeshwa, unarejeshwa, unarejeshwa. Neema ya Kalvari inakurejesha, inakurejesha kwenye nafasi, kwenye nafasi ambayo Mungu alitaka ukae. Mashetani yakakutoa hapo, yakakuweka yanakojua yenyewe. Leo yanakuachia, yanakuachia, yanakuachia. Unarudi kwenye nafasi ambayo Mungu alitaka ukae. Unarudi hapo. Wewe ulikuwa ni sababu ya wengine kumjua Yesu, ya uganga, vigoda vya uganga kwenye familia, kwenye familia vinavyowatesa, vinavyoleta ukichaa kwenye familia, na viunguza, na vichoma, na vichoma, na vichoma kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hii ni neema imeingia kwenye familia, watu waokoka wote, mpaka mama yao, mpaka dada zake, mpaka wadogo zake, wote wanaokoka, wote wanaokoka. Neema imemiminwa, imemiminwa, imemiminwa. Hakuna kuzuia hapa, hakuna, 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 hakuna. Na walipua kwa moto. Ndiyo mmeshindwa, mpaka pale kazini mmeshindwa, kibali chake mnarudisha, nguvu yake ya ndani ya kushuhudia inarudi. Weka mikono yako kifuani, sema: Bwana Yesu, moyoni mwangu naliweka neno lako, naliweka neno lako, naliweka neno lako lijae kwa wingi ndani ya moyo wangu, lijae kwa wingi ndani ya moyo wangu. Neno lako liwe taa, liwe mwangaza wa njia zangu, liwe taa, liwe mwangaza wa njia zangu. Neema yako ije ndani yangu, ijae ndani yangu. Neema yako ijae ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako itiririke ndani yangu, itiririke ndani yangu, iingie ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Napokea neema, napokea neema, napokea upendeleo, napokea upendeleo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi napokea, mimi napokea, mimi napokea kwa jina la Yesu. Nguvu ya jua toka ndani yake, miungu jua inaharibiwa, miungu ya ukoo inaharibiwa, neema ya Mungu inaingia, inaingia, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya maombi, neema ya kumpenda Mungu, neema ya wokovu inatiririka, inatiririka, inatiririka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zinamiminwa ndani yako, zinamiminwa, zinamiminwa, zinamiminwa. Nguvu za giza toka, chia. Nguvu za kuzimu toka, chia. Miungu inaharibiwa, miungu ya ukoo, pande wa baba, pande wa mama, pande wa baba, pande wa mama, Yanaharibiwa, neema ya Mungu inaingia ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Nguvu ya mauti toka nje, na kuapisha mauti toka nje. Naivunja mauti, naivunja mauti, naivunja mauti, inaharibiwa mauti, inaharibiwa mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya mauti toka nje. Mauti kwa watoto wa kiume, mauti kwa watoto wa kiume inaharibiwa hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya mauti toka nje. Endelea kumwomba. Mauti na kuzimu toka nje. Neema ya Kristo itiririke ndani.